Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Denmark imeahidi kuipatia Ukraine aina ya silaha hatari ya Harpoon. Silaha hizi zimetajwa kuwa zitamsaidia kuongeza nguvu yake mashambulizi kwa mara ya kwanza tangu vita hivyo kuanza. Silaha za Harpoon zinatajwa kuwa zitaweza kutumika kuwafurusha nyuma vikosi vya jeshi la wanamaji la Russia tena mbali na bandari za Bahari Nyeusi ili kuruhusu mauzo ya nafaka na bidhaa za kilimo kuanza tena kama kawaida. Ukraine imekuwa ikiomba silaha za hali ya juu zaidi kama vile ulinzi wa anga, makombora ya kukinga meli na roketi za masafa marefu. Lakini hadi sasa misaada mingi imekuwa katika mifumo ya masafa mafupi kama vile silaha za kukabiliana na vifaru na mizinga. Lakini je, Harpoon ni silaha ya aina gani? Harpoon inatajwa kuwa ni mojawapo ya silaha hatari ya kukabiliana na meli yenye ufanisi mkubwa kuwahi kutengenezwa duniani. Kwa mujibu wa mtandao wa Military Today, kombora la kushambulia meli ya Harpoon labda ndio silaha inayotumiwa sana magharibi. Tangu ilipoanza kuundwa mwaka 1975, zaidi ya makombora 7,000 yamezalishwa kufikia sasa, yakiwekwa katika meli kote duniani kama moja kati ya nyenzo za silaha za kujihami dhidi ya maadui. Mfumo huu wa silaha unaweza kutumika kwa kurushwa kutoka kwenye ndege, lori na nyambizi. Vyombo vya habari vinasema, ukweli usiojulikana sana juu ya kombora hili ni kwamba lilitengenezwa kama silaha dhidi ya manowari. Kwa uwezo wake wa kuteleza baharini, ilikusudiwa kuharibu boti za diesel zinazochaji betri zao ardhini. Jina la mradi huo lilikuwa rejeleo la mpango huo, kwani manowari kwa kawaida huitwa nyangumi katika jeshi la wanamaji na harpoon hutumiwa kama kitenzi kueleza kitendo cha kuzama. Jeshi la wanamaji la Marekani lilifikiri kuwa ni wazo halali, ni kitu kilichopotea katika historia. Kwani karibu nyambizi zote za diesel za Usoviet wakati huo zilikuwa zikifanya kazi na wakati wote zilitumia snorkels kuchaji betri zao wakati wa vita kwa kusalia chini ya maji. Silaha hiyo ilitengenezwa hususani kutumika dhidi ya meli mara tu baada ya kuzamishwa kwa meli ya Israel the Destroyer Eilat na kombora la kukabiliana na meli ya Russia kwa jina la Termit ya mwaka 1967. Hatua hiyo ilishawishi Marekani kufikiria kwamba walihitaji kombora ambalo lingeshambulia meli, na ili kuokoa wakati na fedha waliunda kombora la Harpoon ili kulipatia jukumu hilo. Kombora hilo linaweza kuteleza baharini na kulipuka kwa kiwango cha juu chini ya maji. Hutafuta machimbo yake kwa kutumia rada na punde linapofikia eneo lililolenga kushambulia hulipuka. Kombora hili linamiliki kichwa kizito chenye uzani wa kilo 691. Vile vile linaweza kusafiri kwa kasi ya kilomita 617 kwa saa, mbali na urefu wa mita 4.6. Harpoon imepitia hatua kadhaa za utengenezaji zinazojulikana kama blocks. Muundo wa awali unajulikana kama kitalu cha kwanza. Inapokaribia eneo la kushambulia, vinusa vya Block 1 huongeza mwinuko kabla kupiga mbizi ghafla kwenye lengo lake. Block 1B iliondoa kipengele hiki huku Block 1C iliifanya iwe ya hiari. Block 1D ilikuwa na upeo ulioongezeka na uwezo wa kushambulia tena, yani uwezo wa kushambulia tena ikiwa ulikosa mara ya kwanza.
Block 1G ni toleo lililoboreshwa la Slam ER linaloundwa na uwezo kushambulia tena. Na Block 1J ni uboreshaji unaopendekezwa ili kufanya Harpoon iweze kushambulia nchi kavu na baharini. Hivyo basi kuondoa hitaji la Slam na Harpoon ya kawaida. Toleo la Block 2 ndilo jipya zaidi katika operation ya muundo wa silaha hiyo. Vipengele vipya ni pamoja na kuboreshwa kwa ulengaji bora. Inatarajiwa kuanza kutumika mwaka 2027. Harpoon kizazi kijacho ina safu iliyoboreshwa kutokana na injini isiyotumia mafuta na vichwa vyepesi vya vita. Ni silaha inayopigania kutumiwa sana na wanamaji wa Marekani, hususani katika meli za kivita kama ile Freedom Class. Kwenye meli Harpoon kawaida hurushwa kutoka kwa mikono ya pweza ya meli. Harpoon ilihusika katika vita kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1980 katika vita vya Irani na Iraq. Tangu wakati huo imetumika pia katika migogoro ya Marekani na Libya ya mwaka 1986 na mwaka 1988 operation za Marekani katika Ghuba ya Uajemi na mashambulizi kadhaa ya ajali. Kwa sasa takribani mataifa 30 yanamiliki Harpoon, zikiwemo Australia, Korea Kusini, Canada, Brazil, Saudi Arabia, Pakistan, Misri, Marekani, Taiwan, Ujerumani, Uturuki, Israel, India, Japan na Uingereza.